Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imefanikiwa katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuwataka Watanzania na wadau wa maendeleo kuendelea kushirikiana katika mapambano hayo ili kutokomeza ugonjwa wa ukimwi nchini. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani.
Na hapa ndipo napotaka nizungumze kwamba jambo hili tumeliweza kwa kushirikiana. Taasisi zote nilizozitaja hapa tumeshirikiana, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa kazi yake aliyopangiwa. Tumeshirikiana na tukaweza kufikia tulipofika, mafanikio tuliyoyapata. Kwa inawezekana kutekeleza mpango wetu ujao wa miaka 5 kama tutashirikiana kama tulivyoshirikiana nyuma. Ni mpango wa sekta zote, sio mpango wa Wizara ya Afya peke yake. Ni mpango wa sekta zote. Kila sekta ina mchango katika mpango huu. Na kwa maana hiyo, na sisi wananchi wenyewe, kila mmoja wetu ana mchango wake. Kwanza kujikinga mwenyewe, lakini pili kumkinga mwenziwe. Kwa hiyo kila mmoja tukishirikiana tunaweza kutekeleza mpango wetu na tukafanikiwa.
Baraza la mitihani nchini limetangaza matokeo ya darasa la saba na kuelezea kuwa asilimia 79.62 ya watahiniwa 1,348,073 wamefaulu. Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Athumani Amasi ametaja ufaulu wa wasichana umeongezeka kwa mwaka huu ukilinganisha na ufaulu wa wavulana. Kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo inatarajia kukutana hivi karibuni kupitia na kufanya uchambuzi wa kina wa ripoti ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini. Na katika habari za michezo na burudani, bodi ya wakurugenzi wa Simba imefanya uteuzi wa nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wake katika kamati mbalimbali za klabu hiyo. Katika taarifa yao walioweza kuitoa kwa vyombo vya habari, uteuzi huo umezingatia ibara ya 33 mabano 5 37 ya katiba yao ya mwaka 2018. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.